Ni dakika ya 7 mara baada ya saa 5 kamili za asubuhi, Jumapili nyingine tulivu kabisa, tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 2025. Tunakutana pamoja katika kipindi cha siasa na maendeleo kuanzia muda huu hapa saa 5 kamili mpaka itakapofika saa 6 kamili za mchana, inakuwa tamati mwa kipindi cha siasa na maendeleo. Karibu sana msikilizaji popote pale ulipo kupitia mawimbi ya 91.7 Mazingira FM popote pale ambapo ulipo kupitia mikoa ya Mara, Simiyu, Mwanza, Kagera pamoja na Shinyanga, lakini pia sijakusahau wewe ambaye unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia kupitia linki ya radiotadio.co.tz/Mazingira FM. Pia tunapatikana huko online popote pale ulipo. Ni kipindi cha siasa na maendeleo, Jumapili tulivu kabisa ambayo inatupatia wasaa wa kurudi mezani pamoja kuyatizama yale ambayo pia yameendelea katika ulimwengu wa siasa, ambapo tunafahamu kwamba siasa ndio msingi wa kutengeneza wa kuleta maendeleo ya taifa kwa ujumla. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuangazia na kuketi pamoja kuangalia kile ambacho kimeendelea katika taifa letu, katika ulimwengu wa siasa. Tuna mengi ambayo tutazungumza pamoja, tutayangazia kupitia kipindi hiki cha siasa na maendeleo. Kikubwa ni kwamba tuko pamoja na unaweza ukaungana na sisi kupitia hapa studio kwa nambari za 0684600007, lakini nambari nyingine ni 0656555571. Wewe andika tu siasa na maendeleo, alafu tukipata nafasi pia tutapitia kile ambacho umekiandika, kile ambacho pia umekisikiliza kupitia kipindi hiki cha siasa na maendeleo. Habari ya asubuhi Mariam.
Salama kabisa.
Mbona unaanza na kuguna, kulikoni?
Sijaguna, nimefurahi. Nimefurahi maana ulivyotambulisha umejaa bashasha.
Awe, mimi si nilikwambia, nilikufungulia kodi zangu tangu wiki iliyopita kwamba siku ambayo unakutana na furaha zaidi huwa ni siku ya Jumapili.
Ni Jumapili.
Na wewe ulitupatia kodi zako na tukasema tunaishi nazo hivyo hivyo. Sawa, leo tutaangazia mambo kadha wa kadha ambayo yametokea ndani ya wiki hili ndani ya nchi yetu. Kwanza tutaangazia kuhusiana na uzinduzi wa ratiba ya uchaguzi wa 2025 mwezi Oktoba. Sasa ni rasmi imewekwa wazi na mengi sana yamezungumzwa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuhakikisha kwamba uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 unafanyika kwa taratibu na jinsi ambavyo umepangwa. Tutaangalia uzinduzi ambao umefanyika siku ya jana na mengi sana yamezungumzwa. Miongoni mwa kitu ambacho pia kimezungumzwa ni kutoa orodha kamili na idadi ya wapiga kura ikifananishwa pia na idadi ya mwaka uchaguzi uliopita mwaka 2020.
2020.
Inaonekana kuna idadi imeongezeka ambayo wapiga kura wapya wameongezeka pia. Tutapata kufahamu wameongezeka kwa namna gani, nini ambacho kimeangaziwa pale, tutapata kusikiliza kwa umakini kabisa. Karibu sana msikilizaji, tuweze kwenda sambamba mpaka 6 kamili za mchana. Langu jina ni Joseph Makori, wengine hupenda kuniita pia Mr. P, Mr. Producer. Siko peke yangu bwana, hapa ndani nipo na Mariam Mramba, tutembee pamoja mpaka 6 kamili za mchana.